Sawa. Namalizia mambo yangu au mambo yetu kwa jumla, mambo matatu hayafai tujitenganisheni nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yatatusaidia kwa sababu Ramadhani kazi yake ni imeitwa Ramadhani, ina mambo mengi, mojawapo kuunguza madhambi, ndo kazi yake. Mwezi ambao unaunguza madhambi Ramadhani, na ni mwezi ambao una msamaha kwa wingi, na ni mwezi ambao unaingiza fadhila kwa wingi kuliko mwezi mwingine wote. Faradhi yake basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hulipa zaidi na zaidi, sunna akalipa mara 70. Allahu Akbar. Umeona hiyo? Haya, sasa tuangalie sunna inalipwa kama faradhi na faradhi ikaongezewa mara 70. Yaani sunna inalipwa kama faradhi na faradhi inaongezewa, baada ya faradhi inaongezewa mara 70. Allahu Akbar. Tunaonaje hapa? Nafasi hiyo tunaiacha. Sasa kama tunaiacha, shauri yetu. La kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani halistahiki, watu wanastahiki kupunguza, ambayo hivi sasa watu wanajiandaa kula sana. Kula sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni makosa. Na tizama watu wanavyoweka hizo futari. Mwanamke kama hajapika futari za kila aina anasema sina bwana, nina matatizo. Sina bwana, nina matatizo. Futari yake moja tu bwana huyu. Tunasema kula futari moja ndio vizuri zaidi kuliko kuchanganya mafutari yakawa 25 mpaka 50. Tajiletea madhara ya kiafya, kwa sababu Ramadhani kazi yake vile vile kuondosha magonjwa ndani ya kiwiliwili cha mtu. Sasa cha ajabu tunafunga Ramadhani, magonjwa yanazidi. Kula sana, watu wanakula sana mpaka inafikia jioni karibu na mapingapinga ya kufutari, mwanamke ndo anazidi kumwambia kanchukulie japo zile tambi, nenda kanchukulie hizi kweli zipo futari, lakini na tambi sasa hivi nawahi kupika tambi, nawahi, nenda. Mwanamume anatolewa bomu kipu, kenda tafuta tambi. Akija hizi mke wangu, anamridhisha mkewe, Ramadhani tusije tukagombana. Watu wanataka kugombana kwa kula Ramadhani. Majumbani watu wanagombana kwa futari. Unaona unamkuta mwanamke kavimba kama mfuko wa Pampers. Maana yake nimekwambia futari hazitoshi. Basi mke wangu, tusigombane Ramadhani. Yeye mtagombana siku zote, si kwa Ramadhani tu. Huu mtindo wa kupenda kula huu. Kwa sababu sisi ni watu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu qaum la naakulu hatta ju', sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna la nashba, na tunapokula sisi hatushibi. Kwa hivyo watu wajipangie, wasipende kula sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunasema tatizo hilo, na ndio utakuwa hata ule ucha Mungu haufiki, kwa sababu watu wanapenda kula sana. Ucha Mungu unataka upunguze kidogo kula, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuwekea somo kwamba tufunge ili tupate ucha Mungu. Ingelikuwa tunakula lakini bado tungeambiwa Ramadhani, ingekuwa sawa sana mwezi wa kula mchana. Lakini nafsi ulipoikosesha kula, alafu ukiambia swali, nafsi inakwambia nitaswali, si kula hakuna, nitaswali. Ndio unaona sela tele wanakimbilia msikitini, bila mkula hakuna, basi nitaswali. Allahu Akbar, nimekubali kweli, Allahu Akbar. Ikishashiba Basi ateni swala Aisha. Mume wangu isha hiyo, niachie kidogo nipate upepo. Nawe mke wangu mnabughudha. Hebu niachie, kashashiba huyo. Unaona tatizo la kushiba hilo? Tunaendelea. Hii nalikata ufupi kwa sababu muda. Kuna jingine sasa. Jambo la pili, watu wapunguze kulala. Kulala. Watu hawawi wacha Mungu kwa sababu ya kulala. Punguza kulala. Watu wapunguze kulala. Kulala watu, wanaume wenzetu wa baadhi yao wanalala misikitini. Misikitini wanalala sana. Ajifungulia feni mtu kalala, anasema anapoteza muda, iondoke hii Ramadhani tena. Ajifungulia feni, mwanamke tena, mimi naomba hata silete iftari sasa akanishughulisha. Sasa nalala tu mie. Unaumia na ucha Mungu utakuwa huupati. Kulala, watu wafikirie wasilale sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wasilale sana. Anasema athqala salati ala almunafiqina salati al-isha wa salatu al-fajr. Uzito wa swala kwa mnafiki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema zile swala ambazo wakati mwingine unahisi usingizi usingizi, hususan salati al-isha wa salatu al-fajr. Ukiona mumeo haamki salati al-fajr, mke anashindwa salati al-fajr, usingizi kauendekeza sana. Niliposema siku moja kuhusu habari ya usingizi, mwanamke mmoja alitoa dalili zake na yeye naambia usilale sana. Shekhe, wewe zungumza, lakini mtihani huu kama angekupa Mwenyezi Mungu na wewe swala alfajiri usingeamka. Nikamwambia mama, tatizo gani? Hebu niambie. Anasema sisi wanawake wengine tuna matiti makubwa, kwa hivyo wakati wa kuamka inakuwa tunaona tabu. Kaambia wewe mpumbavu, ila maana kwanza wewe una matiti makubwa, huko nyuma kulikuwa hakuna wanawake wenye matiti makubwa. Tena hapa mniachie, maana nikitaka kusema faida ya mwanamke mwenye matiti makubwa utakuja kuonea choyo mwenzio. Niseme? Tazama. Yana faida yake haya. Wewe mwanamume usimnange mkeo ukamwambia tazama mititi ile. Na halafu raha basi mwanamke alikuwa na matiti makubwa. Unajua pale unapomuoa anakuwa kwanza hajitokezi. Wewe kila ukiendelea mpango mzima ule anakuja, anakuja. Alafu kitu inakuwa sio cha kawaida, kimo humu. Neema ile. Bwana mchezo na neema ile. Usije ukamwacha mkeo kwa kuwa na matiti makubwa. Neema. Ujue tunakutumia. Niseme? Niseme? Neema hiyo. Hebu tusemeni neema. Na wengine wako hapa hapa anayo. Neema. Sasa naanza neema yake kwanza. Kwanza yale matiti makubwa yana raha. Mwanamke anakuwa anajipamba pamba, si unajua? Anajiwekea manukato nini? Sasa poda poda na manukato huinua tu akaweka huko. Inakuwa haitoki haraka. Imekaa. Akija mume anafunua kama duka. Raha si raha. Raha si raha. Anafunua tu. Wanaenjoy watu. Mungu katupa starehe si wewe. Hatutambui tu maskini. Nitaje faida nyingine? Faida nyingine, unajua anakuwa na mtoto mdogo wakati mwingine, na bwana akataka haki yake. Unaona? Sasa analia kelele kelele, hebu usishughulishe kwanza. Pale hawajaanza jambo lao, Bwana anaanza kulainisha, maana si vizuri mnafanya jambo lile na mtoto yupo. Lakini anaanza ile wanaita aroma, si wazungu. Sawa? Kitoto kinalialia, analirusha kwa huko tu, baba yako astarehe.
Raha si raha? Sasa anapunguza makali huku ananyonya na bwana kidogo anapiga time time. Hata ikiwa ni mambo tayari analazwa mtoto, watu wanalala wao, si ndio? Takbir. Neema si neema? Bado niwaongeze? Naongeza nyingine ya mwisho, maana sifa ziko nyingi. Naongeza ya mwisho. Unajua kwenye kitanda raha mwanamke unaambiwa uwe na vya kulalia vingi, ile mito mingi. Sasa ile mito ikiwa mingi ile, lakini una mto wako mwenyewe Mungu kakujalia, unampiga nao mumeo, tunamwekea paa, alalia lile wa aki a a a a a a. Raha si raha? Sasa tena unachukia nini? Tena mtu anasema, mimi Mungu kanipa matiti makubwa, huyajui kuyatumia.